Kidogo nimeemewa kwamba sikutegemea kwamba itabidi niseme, na ilikuwa kwa muda huu naepuka kusema sana kwa sababu yalosemwa yalikuwa yametosha. Lakini la kwanza napenda ni kushukuruni kwamba katika mliowaona waje kushirikiana na nyinyi kwa kuwapa pole wafiwa na walopata misukosuko wakati wa uchaguzi. Nawapongeza kwa kufahamu hivyo na nawapongeza kwa kukumbuka kwamba sote tuna hatima. Wao wametangulia na sisi tunafuata. Katika tabia yangu ya kuzungumza, huwa nazungumza kwa mifano, na mara nyingine wengi huniona kama labda nafanya maskhara. Wakati haya mambo yanaendelea, wakati wa uchaguzi, baada ya kumalizika, wakawa ndugu zangu wananitafuta kwamba nimekufa au niko ndani au niko wapi. Kuna mmoja shemegi yangu akamwambia, sababu duni tena si uache, si imetosha tena, misukosuko yote hii wewe hujakoma tu. Na kuna ndugu yangu mmoja, yeye ni nahodha wa jahazi, akaambia, babu wewe imetosha. Jibu langu nikamwambia yule ndugu yangu, wewe si nahodha? Na ni nahodha kweli. Akanambia mimi nahodha. Hivyo wewe hujawahi kusafiri ukapata matatizo Nungwi kwenye mkondo? Akasema napata. Mwisho unaishia wapi? Mara nyingine Tanga, mara nyingine tunaokotwa Mombasa, tunakatikiwa na Mngoti na Tanga. Ala, kumbe. Nikamwambia kwa nini hayo yanatokea? Sasa yeye hucheka. Nikamwambia ndo kazi ya bahari. Kama unasafiri baharini na wewe nahodha, utegemee hayo ndio yatakayo tokea. Nikamwambia kazi ya siasa, haya misukosuko yenyewe ndo sehemu ya kazi yenyewe. Upigwe, ufungwe, ufanikiwe. Na sisi tunachokitafuta nchi hii, tunachokitafuta sisi ni heshima. Na heshima inakuja kwa watu kukubali kwamba na sisi ni wananchi kama wao. Sasa haya maafa yanayotokea haya, kupigwa, kuuliwa, ni mihanga wa kazi yenyewe. Lakini Mungu akijalia tutafika tu tunakokwenda. Sasa bahati nzuri wazee, serikali ya umoja wa kitaifa imekuja, wengine wamefurahi na wengi wetu ndo mmefurahi, mnatupongeza. Wengi wetu kwa sababu ya maudhi na machungu walopata walikuwa wanasema, mmekwenda kufanya nini bwana? Hakukuwa na haja, mungewaachia tu. Ni hasira na uchungu wa mambo. Lakini ukweli ni kwamba sisi tunachodai ni heshima, tukubalike kwamba na sisi ni sehemu ya jamii. Sasa bahati nzuri, kinyume na wengi walivyotegemea, Hussein Mwinyi si sheni. Hussein Mwinyi katamka mbele dhahiri shahiri, hakujificha kwamba yeye ni muumini wa maridhiano. Sasa kama mtu mwenyewe amesema, jamani, mie ni muumini maridhiano, njoni tushirikiane tujenge nchi yetu. Sasa mie nilikuwa na baadhi ya maelezo. Wamegombana, wameuana, lakini mwisho wakaja wakakaa juu ya meza, ukapatikana mkataba unaitwa Good Friday Agreement.
Si kwamba wazungu wa upande huu hawakufa wala wazungu wa upande huu hawakufa, ni kwamba kuanzia sasa yale yaliyotokea huku nyuma yasitokee. Naeleweka? Mnaikumbuka Sudani ya Kusini? Hapo karibu tu. Sudani ya Kusini ilikuwa si nchi. Sudani ya Kusini ilikuwa ni sehemu ya Sudani. Wamepambana we mpaka wamepewa nchi yao. Waswahili wale utawala mambo mpya, kupata nchi yao tu wakagombana. Kukawa na kundi la rais ambaye jina lake gumu wala sifahamu, na kukaa na kundi jengine mwenzake. Baada ya kushapata nchi ndio hao wakaanza kugombana. Baada ya kukaa pamoja ikawa tamaa ya madaraka, wamegombana wakasuluhishwa, wakaja mmoja akawa makamu, mmoja akawa rais, wakagombana tena, wamesuluhishwa. Sasa wananchi yao wanaishi salama. Si kwamba wamekutana juu ya meza kwamba kule hawakufa watu upande wa kushoto na kulia hakufa watu. Hapa tunapoanza haya yalotokea nyuma yasitokee tena. Na mfano mwingine wa Kenya hapo karibu tu, mnamkumbuka tatizo la Odinga na Kenyatta, uchaguzi sijui wa mwaka gani ule. Wamemuana sana mpaka akaitwa huko kwenye makoti ya jumuiya ya kimataifa. In fact yule Odinga alikuwa mwanaharamu, alikwenda uwanjani akawajaza watu kama mnazi moja hapo, akaapishwa kama naye rais. Kukaa kuna Rais Kenyatta na kuna Rais Odinga. Lakini wakarudi tena wale walisuluhishwa na kanisa, wale walikwenda mahali kwenye sherehe nadhani kwenye kanisa, wale wakubwa wa kanisa wakamwita Odinga, wakamwita na Kenyatta, wakawakutanisha mikono, wakasema malizeni tofauti zenu. Narudia, si kwamba watu wa Odinga walikuwa hawakufa wala watu wa Kenyatta hawakufa. Walichofanya ni kwamba hapa tulipofika, haya yalokuwa yanatokea nyuma yasitokee tena. Mifano ninayo mingi, naweza kufika hata jioni. Nakumbuka Mozambiki kulikuwa na Renamo, kulikuwa na Frelimo, wamepigana mwituni wale miaka 18, lakini waliokuwa wakifa ni wa Makonde. Ilikuwa Mreno hayupo tena, kesha wapa uhuru wao, wakawa wanauana kama kuku. Akaja rais anaitwa Chissano. Chissano akasema, jamani, tunaopigana nani? Ni wa Makonde. Wanaokufa ni nani? Wa Makonde. Chissano akasema njoni juu ya meza. Wakakutana juu ya meza, wakamaliza tofauti zao, wakaishi na nchi yao. Sasa wale wanaotulaumu kwamba tumekwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa eti tu kwa sababu tumepata maafa makubwa, ni kwamba wanasahau kwamba dunia nzima watu huwa katika hali hiyo, na mwisho wake lazima mwisho wake waje juu ya meza baada ya kuuana, lakini mwisho wake watakuja juu ya meza. Kilichotokea Zanzibar, kwa bahati nzuri, Hussein Mwinyi ameonyesha nia njema, ametamka waziwazi kwamba yeye ni muumini wa maridhiano. Hatukuwa na sababu yasiye kukuta tu ili iweje? Maana hawa wanaotulaumu ukiwauliza, haya sasa kuna lipi jema zaidi ya kusikizana, walikuwa hawana, wanalaumu tu. Kwa hivyo tusilaumiwe kwa kufanya jambo lilokuwa na heri. Tunajua maafa yametokea, tunajua yalitokea 2001, tunajua yametokea hapo katikati, lakini mwisho tunachosema sisi, tunachokipigania kwamba si ACT wala CCM, sisi ni Wazanzibari. Haya yalotokea huku nyuma, hapa iwe mwisho, ndo maana ya maridhiano. Kwa hivyo nashukuru watu wa Alabama vijana kwamba hilo mumelifahamu, kwamba muhimu ni kwamba yale yalotokea huko nyuma ya kuuana, ya kuchanganyana, ya kunyimana watu vitambulisho, ya kunyimana haki ya kupiga kura, ya kubaguliwa usipate ajira, ukenda wapi unatizamwa kwanza. Mimi na mfano mmoja wa kuchekesha, nilikwenda PDZ hapo kuna hiyo nini hiyo Benki hapo nilikwenda kumpeleka ndugu yangu tena yule bwana ili apate mkopo kwa biashara yake. Mara ya kwanza nikaenda nikapokelewa. Mara ya pili yule ofisa kunitizama tunamuona ana hofu. Nikamwambia kijana, usipate tabu, mimi siji tena hapa. Akaniuliza kwa nini babu? Naambia ninakuona hasa unaogopa kwamba ukizungumza na mie utapata tabu, utafukuzwa kazi. Imefika stage hiyo. Lakini Hussein anasema hata bwana, sisi ni Wazanzibari, lazima tufanye kazi pamoja kama Wazanzibari. Na mmeanza kuona mambo yanayotokea. Kulikuwa na waziri hapa, ilikuwa akajifanya yeye ndo mfalme wa nchi hii. Tumepata tabu sana huko nyuma, tulikuwa na watu wabaya sana, lakini mimi sijaona mtu aliyopata sifa chafu kama yule kijana aliyotoka Wizara ya Tawala za Mikoa. Maana alikuwa yeye ana enjoy hasa kuona raia wanateseka, wanapigwa, wanauliwa. Basi kaja kijana mwingine naye shupavu kuliko yeye, wala hakuchukua shehe akaenda kaomba dua msikitini. Amekwenda kusema tu kuanzia leo kwamba huu mwisho umeisha. Leo bwana, ukienda kwa shehe anataka cheti, shehe anakunyenyekea. Juzi anaambia mimi sikujui, leo anakunyenyekea. Kipi kikubwa kilichobadilika? Ni amri tu, wala hakukuwa na sheria, wala haikuwa inasema kwenye katiba kwamba kundi hili nyimwa. Ni udhaifu wa nafsi tu. Yameisha. Vikosi amewaambia hakuna sheria wala hakuna kiongozi mwenye madaraka ya kupiga watu bila sababu. Kama mtu ana tatizo akamatwe, apelekwe katika vyombo vya sheria. Kwa hivyo kuanzia sasa ukome. Umekoma. Leo kila mtu analala usingizi. Na shemegi yangu kule nyumbani ana sababu nyumba zote ukenda zimetiwa makomeo kwa ndani. Watu wanaogopa kwamba sasa atakuja bwana fulani na kikosi chake. Maisha yamekuwa kiasi hicho. Leo alhamdulillah tunaendelea. Na juzi kasema Mheshimiwa Rais kwamba kutabidi tufanye maamuzi magumu. Mungu ajalie ampe nguvu na tushirikiane naye yawe maamuzi magumu bila shaka yenye heri. Watu wa Kisonge hapo walikuwa wanachoenjoy wao ni kutukana. Wameandika bao siku ya kwanza, watu wamelalamika kwenye mitandao kwamba hii si lugha tunaotegemea. Nadhani kaufyata sasa. Juzi nakuta anaandika tunategemea maendeleo kwenye maridhiano haya. Kwa hivyo kwa ufupi, suala ni kwamba wa rais ana nia njema, tunategemea mabadiliko makubwa ya kuendesha nchi hii yatabadilika, sote tutapata heshima, sote tutatambulika kama ni raia, na wale waliokuwa hawajapata vitambulisho na kwenda kukaa mafoleni na kubembeleza, tunaomba muhimize waende wakachukue vitambulisho. Ni haki yao ya kikatiba, ni haki yao ya kisheria. Unapoona unaonewa, piga simu au nenda popote ukaseme yamepungua. Kwa hivyo yale tulokuwa tunapigania tangu tukiwa chama cha Kafu mpaka cha ACT kwamba sisi na wao ni raia wa nchi hii na tuna haki sawa sawa, yameanza kukubalika katika serikali ya awamu ya 8 ambayo na sisi tumo. Mungu ajalie asimame na tuendelee kupata neema ya umoja wa kitaifa. Tusikilizane kama Wazanzibari badala ya kutafutana fitna na chuki zisizo msingi. Mungu atusaidie hilo liwe na liendelee kuwepo, na kila siku likwenda mambo yataendelea kubadilika. Kwa hivyo nakubaliana na nyinyi na nashirikiana na nyinyi kwa kukubali hali hiyo na nyinyi kuunga mkono. Mungu atubariki na Mungu atupe muda tuyaone mema yanayofuata.